Usikii sasa, ma MCAs wa Trans Nzoia wameambia anyone ako na mradi ya kutaka kuimpeach Governor Natembeya ajaribu alete waone vile hiyo mradi itaanguka asubuhi na mapema. Sasa unajua Natembeya for the last kama 4 months amekuanga on steroids mazeni, twende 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 mazeni kuzoza. Sasa Cherargei pamoja na Mandago wakasema that wakiwa kwa bunge ni vizuri huyu jamaa Natembeya akuwe impeached kwa sababu yeye ni mtu tribal, yeye ni mtu mwenye haleti maendeleo yoyote huko hivyo kwake, yani development track hakuna, unanipata? Track record hakuna, na bado achujwe kazi kwa sababu yeye ni mtu mwenye ni mcorrupt, unanipata? Sasa ma MCAs wa hiyo mtaa ya Natembeya mazee, usikii sawa na defend huyu Bazenga wakisemanga that nyinyi mtasema aje ati Natembeya ni mtu mtribal wakati yenye huku Trans Nzoia ni place yenye kuna watu wa jamii zote na hakuna mtu hata mmoja wa jamii ingine mwenye amesema ati huyu jamaa wetu ni mtribal, na huyu jamaa wetu sio mtribal kwa sababu yeye anataka kuleta unity hapa hivi kwa Waluhya, yani sisi tukuwe ni kitu kimoja. Sasa ama MCAs wamekuwa wanasema ati vile Cherargei pamoja na pia na Mandago wanataka ni kuzima nyota ya huyu Natembeya enye mazee inazoza sana. Unajua sasa inatembea kwa term yake ya kwanza, na watu wa Trans Nzoia by then nikiwauliza huyu governor mtamrudisha term ya pili ama itakuwa ni namna gani? Na ujue by then Natembeya ni msee mwenye ako na mangori juu niliona ni jana alikuwa pale Sulwe FM akisema ati vile life yake mazee iko in danger, akisema ati vile anatrailiwa na ma NIS, akisemanga ati vile mazee akipinduka tu hivi ndio ile Subaru, akipinduka tu hivi mazee, like yani yeye alikuwa anasema that aogopi hata kugenya liwe liwalo. Alikuwa anasema that yeye lazima aendelee kubonga, lazima aendelee kupigania watu wake. So ukiniuliza hizi ma sentiments zenye ana make ndio zinafanya gava iko zile za rada huyu Bazenga nani? Ndio maana sio unaona watu kama akina Cherargei na akina Mandago wakitumwa wajaribu kuona ni kama anaweza impeachiwa. Unajua kila time ukisikia watu wakianza kusema kitu mazee, unajua ni kupikwa inapikwa, lakini sasa wenye watapika hii impeachment si ni akina ama MCAs wenye wanamdefend, kumaanisha that Natembeya kuchujwa. Ai, ni kitu inawezekana kweli ukiangalia ama namna gani? Juu wenye wanafaa kumimpeach wamekataa, hawa ni ma MCAs. Kwa hivyo Natembeya mazee azoze tu mpaka 2027, si ndio?